Nchi ilikuwa inaibiwa sana. Sasa tumezuia, tumeudhi watu wengi. Wakubwa wamenuna, wamekasirika, hawataki haya tunayoyafanya kwa ajili ya watu wetu yaendelee. Wanataka yaishie mwaka huu. Wametafuta vibaraka wa kuwasemea na kuwatetea. Msikubali kabisa kurudishwa nyuma, twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yetu, na tuwaonyeshe kwamba uchaguzi huu ni kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya mambo ya Kitanzania na kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Ndugu zangu wana Ubungo na wana Kibamba, mmeonyesha upendo wa pekee kwangu, na ninafahamu mkusanyiko huu ni kwa sababu ya baraka pia za Mwenyezi Mungu. Sijawahi mimi kuhutubia mkutano mkubwa hivi wakati mvua inanyesha tu, na maji ni baraka. Huu ni mwelekeo mzuri, mwelekeo wa ushindi, mwelekeo wa matumaini. Nataka niwahakikishie vijana na wakina mama, Tanzania ina vijana zaidi ya 65%. Tumejipanga katika miaka mitano inayokuja kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya vijana wetu na wakina mama. Na haya ndugu zangu yanawezekana sana. Miaka mitano ya mwanzo ilikuwa ya kutengeneza mikakati na kutengeneza miundombinu. Tumetengeneza miundombinu ya kutosha. Tumepeleka umeme katika vijiji 9,700 katika nchi nzima. Wakati tunaingia madarakani 2015, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018 tu. Tumejenga dispensary zaidi ya 1,198 katika nchi nzima. Tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumejenga vituo vya afya 487 na mengine mengi tumeyafanya. Tumepeleka kwa ajili ya elimu bila malipo zaidi ya trilioni 1.09 mpaka sasa hivi. Tumetengeneza barabara katika nchi nzima za lami zaidi ya kilomita 3,500. Na ninyi watu wa Ubungo ni mashahidi. Interchange hii ni mfano mkubwa wa picha halisi ya maendeleo katika wilaya hii mpya ya Ubungo. Nina uhakika sasa watani zangu Wazaramo watakuwa wanapanda hapo, wengine wanafunga ndoa chini, wengine juu, wengine juu zaidi. Interchange oye! Haya ni maendeleo. Ukija hapa unakutana hili, ukienda kule unakutana na Limfugale, na tunajenga interchange zingine au flyover katika Dar es Salaam katika miaka inayokuja zaidi ya 10. Lakini bado mtu anaweza akasema haya yote ni ovyo, ni kawaida. Shukrani ya punda ni mateke. Unaweza ukambeba mtu ukamvusha kwenye mto, akishavuka ng'ambo atasema limgongo lako lina jasho. Ndiyo shukrani ya punda. Unaweza mama ukawa na mme wako ukamtunza miaka karibu 10, unamzalia watoto, unamtandikia kitanda, mambo yote unampa ya chakula na ugali. Inafika wakati anasema we mwanamke umepitwa na wakati. Nasema uongo akina mama?
Shukrani ya punda mateke. Hata kwa wakina baba, unaweza ukawa na mke wako unampenda, umemtoa kijijini kule Chato ukamleta Dar es Salaam, baadaye akakusahau, ukamkuta amekutelekeza, anakuona wewe umepitwa na wakati. Shukrani ya punda mateke. Na ndiyo maana hata sisi tunajenga hizo barabara kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa Watanzania. Nani hajui kwamba miaka ya nyuma kutoka Kimara kuja mjini ulikuwa unatumia karibu masaa 4? Wangapi wamefariki, wamechelewa kupelekwa hospitali ya Muhimbili kwa sababu ya foleni za Ubungo? Watu wameshasahau. Ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu mtu tu alichelewa kwenye foleni ya Ubungo? Unamwambia nimechelewa kwenye foleni, anasema ulikuwa kwenye foleni gani? Vibao, mwishowe ndoa inavunjika. Nasema uongo ndugu zangu? Leo tumejenga hiyo kuokoa fedha na maisha ya Watanzania. Mtu anasimama bila wasiwasi kwamba haya hayafai, si chochote. Shukrani ya punda ni mateke. Ninachowaomba wana Ubungo, simameni pamoja, watu wa vyama vyote, msibaguane kwamba mimi ni mwana CCM, mimi ni mwana Chadema, mimi ni mwana Kafu, mimi ni mwana ACT. Sisi wote ni Watanzania. Ninaomba tusimame kama Watanzania kutetea maendeleo ya Ubungo, maendeleo ya Kibamba, maendeleo ya Dar es Salaam na maendeleo ya Tanzania yetu. Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu, mimi kama mtumishi wenu, mtumishi wenu mnyonge, ninawaomba kula wote. Ninaomba kura za CCM, ninaomba kura kwa wanachadema, ninaomba kura kwa wana ACT, ninaomba kura kwa wana NCCR Mageuzi, naomba kura kwa watu wa vyama vyote, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Kwani Chadema hawapiti kwenye interchange? Kafu hawapiti pale? CCM oye! Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, siku ya tarehe 28, siku ya tarehe 28 asubuhi, nendeni mkawapigie kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkaniletee Mkumbo, nendeni mkaniletee Mtemvu, lakini pia mkanilete na mimi ili tufanye maendeleo kwa wana Ubungo na wana Kibamba. Ipo mipango mingi mikubwa. Lingine ninalowaomba ndugu zangu, tuitunze amani yetu. Palipo na amani pana maendeleo. Kamwe tusikubali, kamwe tusikubali kuiharibu amani ya Watanzania. Sisi Tanzania hatuna mahali pa kukimbilia. Tumezaliwa Tanzania, tutaishi Tanzania na tutazikwa Tanzania. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, wana Ubungo, wana Kibamba, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, kamwe tusije tukatenganishwa kwa sababu ya uchaguzi. Bado kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Kamwe tusiambiwe, na niwaombe wanasiasa wenzangu, siasa wasiitumie kama kichaka cha kutugombanisha Watanzania, kwa sababu wao watakimbia, watakimbia, hawatakaa hapa.
Tutakaobaki tunaumizana ni sisi. Watachochea we, kamwe tusikubali. Ninyi ni mashahidi, mumeyaona mataifa ambayo hayana amani, mnaona watu wanavyoteseka, hasa wakina mama na watoto. Kamwe ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali amani yetu tukaiharibu kwa sababu ya uchaguzi tu. Maadui zetu watafurahi sana wakiona Tanzania inasambaratika. Mahali ambapo hakuna amani ndipo watakavyokuja kuiba bidhaa zetu. Ninaomba mlishike hili. Niwaombe viongozi wa dini muendelee pia kuliombea taifa hili. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tumalize salama, kwa sababu tunahitaji maisha ya kweli na maendeleo ya kweli. Na niwaombe wana Ubungo na wana Kibamba na wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tuwaogope sana wale wanaotaka kutuchonganisha. Na njia pekee ni kuwanyima kula tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Tumekaa hapa tumenyeshewa mvua ni kwa sababu tuna amani. Pangekuwa na hakuna amani tungekaa hapa? Na bahati nzuri Mungu wetu anatupenda. Hata magonjwa kama korona yamepotelea mbali huko. Hatuogopani. Zamani ilikuwa hata ukikaa na mtu unakaa pua umeiweka pembeni hivi. Unamuogopa binadamu wenzako kwa sababu ya mafua tu. Mungu ametuokoa. Haya pia hayawafurahishi, kwa sababu walizungumza kwamba nchi za Afrika maiti zitakuwa zinaokotwa barabarani. Tukawaambia Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo ndugu zangu? Kule bungeni kuna baadhi ya wabunge wa vyama fulani walikimbia bunge wakati wa bajeti. Badala ya kukaa bajeti na kupanga mipango ya kuwahudumia watu, wakaondoka. Wao kwao maisha ni muhimu zaidi kuliko maisha ya wapiga kura wao. Jamani, hamuelewagi tu ndugu zangu wa Ubungo? Hamuelewi? Kuongoza panahitaji upendo wa kweli. Walikimbia na wakasema bunge lifungwe. Ninamshukuru sana spika na wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakaamua kukaa. Hata bajeti hii ya uchaguzi ya bilioni 330 ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Wao wamewahi kuja kugombea haraka haraka. Waogopeni watu ambao hawana mapenzi na ninyi.